Meneja wa TANESCO wa Chunya anatakiwa ajieleze kwa nini hayupo kwenye ziara hii. Na haya maelekezo haya yote tunampa nani? Kwa sababu sisi kama viongozi tunafika tunakagua miradi. Hawa wananchi wamewekeza, wanaleta malalamiko yao. Tunamweleza nani? Wa mkoa na mambo mengi, kwa sababu wakati mwingine yuko ameenda Mbarali, ameenda wapi? Lakini huyu wa wilaya hii kwa nini hayupo? Kwa Mheshimiwa DC, mtu wako wa TANESCO tunahitaji maelezo yake. Kwa nini hajahudhuria kwenye ziara yetu? Kwa nini hayupo? Hatuwezi tukaishi hivi. Kwa sababu sasa hivi tunashindwa kumwagiza. Tunamwagiza nani tatizo la umeme?
Atatupa maelezo.
Atupe maelezo ndani ya siku 7 kwa nini hayupo kwenye ziara ya mkuu wa mkoa ambaye sisi tunafuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM na yeye hayupo. Kuna mtu gani? Mbona hapo watu wa maji wapo? Mbona watu wa RUWASA wapo? Tena wa mkoa na wa wilaya yupo. Mbona TARURA yupo wa mkoa na wa wilaya? Wote wapo. Kwa nini yeye wa TANESCO hayupo? Hatutaki dharau kama hizi. Lazima tuendelee kushughulikia mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba wananyoka, wakae sawa. Hatuwezi kwenda hivi. Sasa hivi huwa analalamika umeme amelipa milioni 8 kwa muda wa mwezi mmoja.
8,560,000.
Milioni 8,560,000. Sasa tungemwagiza hapa akafuatilie nini kinachoendelea hapa, tungepata majawabu ndani ya siku chache, lakini hayupo. Kwa sisi tunamwagiza meneja wake wa mkoa tupate taarifa kupitia kwake baada ya yeye kujieleza na kutuambia. Awasilisha maelezo kwako, wewe utawasilisha kwangu na tutaongea na meneja wa mkoa.
Naitwa Nazari Hussein Haidari, ni meneja wa Elusion. Tatizo kubwa la umeme, kuna ukatikaji wa umeme wa mara kwa mara, na hilo ni tatizo ni la muda mrefu, si alianza jana ujuzi, ni muda mrefu. Kwa mfano kama katikati hapo, kuna wakati walikuwa wanahamisha nguzo kwa ajili ya barabara, kwa muda mwingi ilikuwa hatuna umeme, tulikuwa tunatumia generator, na unapotumia generator gharama yake inakuwa ni kubwa zaidi, tena kwa ni gharama mara mbili kuliko hata ya umeme. Basi kwa walisema wao kuleta transformer wataleta, lakini itachukua muda mrefu. Kwa ili kuokoa muda, kaamua sisi kununua transformer. Lakini kwa hivi sasa transformer ambayo tulikuwa nayo ni ya kVA 200. Kwa kazi tunazoendelea nazo hapa, hiyo transformer tayari imeshakuwa ni ndogo. Inatakiwa transformer ya kVA 500.
Kwa hiyo kinachotusumbua sasa hizi kuna swala la umeme lilikuwa linaleta shida sana, gharama nyingi sasa tunatumia kupata transformer na umeme katika, lakini kwa saizi tunashukuru Mwenyezi Mungu umeme haukatiki mara kwa mara. Lakini changamoto nyingine ilikuwa tunataka tuingie sasa kwenye uzalishaji wa CIP kutoka kwenye gravitation hii tulionayo, kwa sababu tumeona kwamba uzalishaji wa mawe ni mengi, lakini kama tutawezeshwa pia kupata mkopo walau kupata gravitation nani CIP au CIL, tuna uwezo sasa wa kuzalisha kiasi kikubwa cha dhahabu kutoka grade tuliokuwa nalo kupanda grade la juu zaidi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni, Madale, Dar es Salaam. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kwa miaka 4 mtawalia. Imeshika nafasi ya 7 mkoa wa Dar es Salaam matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2021. Imetoa mwanafunzi wa tatu aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa mwaka 2020 na wa kwanza kitaifa masomo ya lugha na sanaa mwaka 2018. Wanapokea maombi ya kujiunga kidato cha kwanza kwa mwaka 2022. Fomu zinapatikana shuleni Patrick Mission Madale, Dar es Salaam na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18, Beako Hotel na shuleni Paradise Mission Mbeya, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma. Mpeleke mwanao Patrick Mission High School kwa malezi bora na uhakika wa kufaulu.